Afya ya moyo vina uhusiano wa moja kwa moja na madini. Yako madini mbalimbali yanapatikana katika ardhi ambayo tunayatumia katika kuchunguzia wagonjwa, lakini pia yako madini kama ya chuma, madini ya kopa yanatumika maeneo mbalimbali katika mwili wa binadamu katika kutibu, lakini pia katika kuwachunguza wagonjwa. Na kutokana na kazi zetu tunazozifanya katika kuhudumia wagonjwa wa moyo katika nchi yetu, kuwachunguza ni pamoja na kliniki maalum. Na hapa tumekuja, mnaona pembeni yetu hapa ni kliniki maalum inaitwa VIP Clinic, kliniki ya watu mashuhuri. Lakini kwetu watu mashuhuri sio watu wenye pesa, ni kila mtu. Tunawaomba wananchi wasisubiri kuugua, tunawaita waje kupata huduma hizi, tumewafuata, ni bure, waje wachunguzwe ili tuweze kugundua kama wana shida mapema, waweze kupata matibabu mapema, na wale ambao hawana matatizo basi tuweze kutoa ushauri namna ya kujilinda na namna ya kuishi maisha ambayo ni rafiki kwa afya ya moyo. Wachimbaji na wahusika wote katika sekta hii wanatakiwa kuchukua tahadhari kuhakikisha kwamba kemikali mbalimbali zinazotumika katika kuchimba na kuandaa madini, yale ambayo yanajulikana kuwa na athari za katika afya katika mwili wa binadamu, basi waweze kuzingatia tahadhari. Kwa hiyo wito ambao tunaotoa kwa wahusika wote, wadau wote, kwa hiyo wako katika hatari ya kupata maradhi ya moyo kama hawatazingatia misingi maalum kwa ajili ya afya ambayo ni ile tunazungumza: kufanya mazoezi, kutokuwa na uzito uliokithiri, unywaji wa pombe uliopitiliza, uvutaji wa sigara. Hivyo ni vitu ambavyo havifai katika afya. Wanatakiwa wawe wanafanya mazoezi, wanakula mboga na matunda kwa wingi kabisa, ili kulinda afya zao na kujilinda kupata maradhi ya moyo.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.